Letu. Na jambo la kwanza, kama mnakumbuka, tulikaa hapa hapa sisi viongozi wa dini kwa ajili ya kupongeza watumishi wa Mungu wanaofanya vyema, pamoja vile vile na kusimama kuzungumzia au kukanusha habari mbaya ambazo zilikuwa zinaenezwa kwa baadhi ya watumishi wa Mungu hapa nchini Tanzania. Lakini pia siku ya leo tuna habari njema. Habari njema hii inahusu mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu Mheshimiwa Geordavie, ambaye siku ya kesho tarehe 11 ya mwezi wa 11 atakuwa safarini kwenda nchi ya Burundi. Mheshimiwa Daktari Nabii Mkuu Geordavie ambaye amekaribishwa na Rais wa Burundi ili kupongezwa kwa mambo mema mazuri anayoyafanya hapa Tanzania na mataifa mengine. Daktari Geordavie Nabii Mkuu ambaye amekuwa ni baraka kwa Watanzania akigawa mitaji. Kuna watu wanapewa bajaji, wanapewa pikipiki, wanapewa mitaji, wanapewa mamilioni kwa mamilioni kwa ajili tu ya kuinua kiuchumi na kuimarisha uchumi wao. Na ndio sababu hiyo na mambo mengine mengi ambayo pia yamesababishwa Rais wa Burundi akaziona jitihada na utumishi anaofanya mtumishi wa Mungu. Na kwa sababu hiyo tarehe 12 atakuwa anapewa tuzo, na tarehe 13, na baada ya hapo atakuwa na ziara pamoja na kuzindua majiwe ya msingi ya ni uwanja ule wa mpira, si uwanja wa nini ule mkubwa pale Burundi. Mmenipata vipi jamani? Kwa hiyo amealikwa kwa jambo hilo, na jambo hili ni heshima kwa Watanzania na ni heshima kwa nchi hii na ni heshima kwenye mamlaka. Kiongozi wa dini kuteuliwa na rais wa Burundi kutunukiwa tuzo, na katika watumishi wa Mungu wote kwa upande wa Kristo aliyeteuliwa kwa Afrika nzima ni peke yake. Kwa Afrika nzima ni peke yake ameonekana anastahili kupewa tuzo ya amani, tuzo ya heshima na rais wa Burundi kupitia ile taasisi ya nani huyu? Mandela Peace. Afrika nzima peke yake. Ni jambo la kujivunia, ni jambo la kumpongeza kwa mambo mema mazuri anayoyafanya, kama vitabu vya dini vinavyozungumzia habari ya kuwapongeza wanaofanya nini, wanaofanya vizuri. Maana maandiko matakatifu ndani ya vitabu vya dini yanatuamuru tufanye mema. Labda sijui shehe wangu pia ana la kusema.
Kiukweli kabisa hilo ni jambo la kupongezwa sana, kwa sababu anachofanya anafanya kitu kikubwa mno na anastahili sifa, na hafanyi kwa ubaguzi, hachagui dini gani dini gani. Mtu yeyote ambaye anaona anastahili anambariki na anamsupport. Kwa hilo hakuna ubaguzi wowote ambao unafanyika, wala hakuna udini wowote wala ukabila.
Yes.
Yeye ni mtu wa Singida, lakini sio watu wa Singida wanaenda pale kusaidiwa. Hapana,
Na Jumapili alikuja mtu wa Singida pale akafukuzwa.
ndio, na hana ukabila huo.
Yes.
Yeye ni dokta. Udokta wake ana PhD ya masuala haya ya dini. Kwa hiyo ni mtu ambaye amebobea vizuri, amesoma vizuri. Sina mengi zaidi ya hayo.
Karibu.
Asante sana. Na mimi natoa sifa kwamba unajua ubaguzi wa dini au kabila ni mbaya katika nchi, ndio maana tunapata matatizo makubwa sana, lakini yeye amejiwekeza kwamba yeye hana anayemteua yoyote, anamsaidia.
Natoa shukrani sana. Na sisi Waafrika tuwe na upendo, tusibaguane kwamba huyu amevaa kanzu, huyu amevaa nini, na kwa sio vizuri. Unaona bwana, tutaleta matatizo. Unaona bwana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa mambo haya ambayo aliyokuwa anayo.
Samahani kidogo, naomba kuna kitu kimoja nimekikumbuka hapa.
Ndio.
Nakumbuka wakati wa ujana wetu sisi, nikiwa kule nyumbani kwetu kijijini, tunaishi tumechanganyika, hapa ni Mkristo, hapa ni Muislamu. Lakini Mkristo akitaka kuchinja kuku anakuja kwa Muislamu, anaomba achinjiwe kuku na Muislamu.
Yes.
Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua hata Muislamu atafika nyumbani kwake atapewa kile chakula. Kwa hiyo hataki kumkwaza Muislamu. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa upendo wetu, upendo wa enzi hizo, nadhani mpaka leo natakiwa uendelewe na udumishwe na unaendelea.
Na unaendelea. Na unaendelea mpaka leo.
Ndiyo,
Hakuna Mkristo anayechinja mpaka leo, ni ndugu zetu Waislamu,
ni kweli.
Na
kwa sababu tayari tunaamini katika umoja, katika mshikamano, na dini zetu hazijawa ukuta kututenganisha.
Ndiyo, ndiyo.
Hapana, dini zetu zote zinahubiri upendo, amani kwa watu wote. Ndio.
sawa. Na mimi cha kuongezea, mfano leo hivi tupo hapa, John anamuoa mtoto wangu mimi na mimi namuoa mtoto wa John.
Yes.
Sasa kwa nini ubaguzi?
Hamna.
Kwa kweli tushirikiane, sisi tuko wadogo kama anavyosema mzee, mimi nilikuwa Mtwara, lakini utakuta kwamba Wakristo hapa, Waislamu hapa, na mambo yanakwenda. Lakini sasa tunaona mambo ya maajabu siku hizi, watu hivi hivi, isiwepo swala kama hili.
Sawa kabisa.
Asante sana.
Naam, hata tukiangalia zipo au yapo maneno ya wanachuoni mbalimbali ambapo walisema sifu dathana, yani msifie mwenye kufanya vizuri. Kam jada shakhsun qad sama, ni wangapi wamepatikana hali ya kuwa wanakosea. Kwa hiyo ikapatikana mtu anafanya vizuri, basi anastahiki pongezi, kama alivyosema Nabii Mkuu Mr. GeorDavie ameonekana akifanya vizuri mpaka ikafikia stage rais wa Burundi akihitaji kumpatia pongezi zilizokuwa kubwa, basi mtu kama huyo yastahiki kwake pongezi zilizokuwa kubwa kabisa. Na pia hata sisi ambao tumekutana hapa, viongozi wa dini mbalimbali ikiwemo Wakristo pamoja na Waislamu, basi sisi nasi tunampatia pongezi zake kwa kufanya majambo yalikuwa mazuri katika nchi yetu, barani Afrika na naweza nikasema dunia kwa ujumla. Asante sana.
Karibu mama.
Na mimi pia kwa kuongezea, kwanza nashukuru kwanza taasisi hiyo kunipa nafasi ya kuzungumza. Pia nampongeza Dr. Jovic kwa kufanya ithani kwa Watanzania, pia kwa nchi nzima, kwamba mpaka rais wa Burundi ameamua kutoa tuzo hii kwa kumpa ni jambo la heshima sana, kwa sababu kwanza anachonifurahisha mimi kwa upande wangu, hana udini, hana ukabila wala hana jinsia, anakuwa anatoa fursa kwa kila mtu aliokuwa kwenye hali ya chini, anamuinua kiuchumi na kumpa nafasi ya kuendeleza maisha yake. Kama juzi mtu wa Singida ametoka amesema kwamba mimi si mtu wa Singida, akamfukuza mbele ya hadhara kwamba yeye hana ubaguzi kwamba mimi mtu wa mkoa fulani au mimi kabila fulani au mimi dini fulani, yeye hana, anakuwa anatoa fursa kwa sababu ni Watanzania, anawasaidia wote kwa pamoja.
Yes.
Mimi nampongeza sana Rais wa Burundi kwa kumpa tuzo ya heshima hii. Mimi yangu ni hayo.
Karibu. Karibu.
Ndio. Mimi niseme nimpongeze Deo Devi kwa sababu katika zile kanuni za mtu kutunikiwa shahada au kutunikiwa tuzo ya amani, kitu cha kwanza huyu mtu anatakiwa asiwe na udini. Kitu cha pili huyu mtu asiwe na ukabila, na kitu cha tatu huyu mtu asiwe na ubaguzi wa rangi. Sasa vitu hivyo vikishakamilika, huyu mtu anakuwa na uwezo wa kutunikiwa amani, kwa sababu amani kwenye amani ndipo kwenye maendeleo. Ili maendeleo yaje, lazima amani iwepo. Sasa katika vitu hivi vitatu ndo vinatengeneza maendeleo katika nchi na ndo vinajenga amani katika nchi, kwa sababu kama Waislamu na Wakristo tukisimama kwa kitu kimoja na makabila yote tukaungana kwa kitu kimoja, hapo ndipo tunaweza tukaelewana na mwisho wa siku tukafanya maendeleo. Lakini hizi pande mbili au pande tatu zikitofautiana, Maendeleo yanakuwa hayapo. Kwa sababu gani? Machafuko yanaingia na amani inakuwa ipo. Kwa hiyo mimi nimpongeze GeorDavie kwa sababu hivyo vitu vyote na hizo kanuni zote anazo, na hiyo tuzo anapata kihalali. Hiyo tuzo anapata kihalali kabisa, anastahili kupata hiyo tuzo. Na nimpongeze sana kwa hilo, na niseme Watanzania wengine tuungane kumpongeza GeorDavie kwa sababu anafanya vitu vikubwa sana mpaka nchi za jirani zinaona mambo ambayo anayafanya Tanzania.
Karibu. Pia tunaye mtumishi wa Mungu hapa, pia ni msemaji wa kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam. Karibu.
Asante sana, nami niungane na wenzangu kuendelea kumpongeza Nabii GeorDavie. Kweli amekuwa akisaidia watu wengi sana bila kujali rangi, kabila wala dini. Binafsi mimi ni miongoni mwa watu ambao tulishafika kanisani kwake, lakini pia mimi ni kiongozi wa waimbaji, na nilipofika pale alionyesha moyo mkubwa sana wa kutaka kuwasaidia waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, na akanituma kabisa kwamba katengenezeni mfumo wenu vizuri, nataka kuwasapoti, ikiwepo studio, ikiwepo vyombo, lakini ikiwepo platform nzuri kwamba waimbaji nyimbo zao wanapoimba basi kuwe na namna fulani ya zile nyimbo.